Unapoona watu wanashangaa shangaa sana kwa sababu hawakuzoea haya na walifikiri nitakua part of them. Never. Not me. Ni mara 10 nisiwe rais, nikachunge hata nini, nikakae kijijini, kuliko kuwa rais halafu nivumilie uozo huu unaofanyika. I'm saying never. Nitawashughulikia kweli kweli. Kama ni kutumbua mimi, hata kama kila siku nitatumbua tu. Watu lazima wabadilike. Lazima tubadilike. That is my direction and I will never change it. Na vijana wengi nimewaona hawapendi rushwa. Na ndio maana nafikiria nitaongeza ongeza vijana wengi wengi kwenye serikali yangu. Kwa sababu kila ninapoweka kijana, impact yake ninaiona. Watu wanachukia lakini wanawaburuta vizuri vizuri. Nafikiri tukienda kikwata kwata Tanzania tutabadilika. Unajua kubembelezana sana nako ni kubaya. Ili sisi wazee tutakapotoka tuliache taifa hili likiwa safi. Sisi wazee ndio tumeliharibu hili taifa. Hakuna mtu ambaye hajui kwamba Tanzania rushwa ilikuwa imechakaa kila mahali. Huwezi ukaingia akilini kwamba Tanzania unakuwa na wafanyakazi hewa 10,295. Unalipa mishahara wafanyakazi hewa 10,295, na sasa hivi wameongezeka zaidi. Huwezi ukaimagine. Wakati kuna vijana chuo kikuu wamemaliza hawana ajira. It's so painful. Tunasema ajira hazipo, kumbe tuna ajira hewa. Ndiyo nchi yetu ilikuwa imefikia. Huwezi ukafikiria katika nchi hii unatenga kwa miezi mitatu bilioni 87 kwenda kulipia mikopo ya wanafunzi, halafu nao walipia wale kwenda kusoma, kwa sababu naamini ni watoto wa maskini wanatakiwa wasome waje walikomboe taifa lao. Unakuta wengine ni division 4 unawalipia kwenda kusoma chuo kikuu, wengine hata hawaatendi darasani. Wanafunzi zaidi ya 480 na kitu ni hewa, lakini unalipa hela na mikopo. Na unashangaa zaidi, anayesimamia hicho kitengo ni profesa. Sikusemi wewe Profesa Mkunya, lakini ndiyo hivyo. Hiyo ndiyo nchi yetu ilikokuwa imefikia. Huwezi ukafikiria katika nchi hii zinakuja meli zaidi ya 65 zisionekane mahali popote kwenye documentation na zikaondoka bila kulipa kodi, na zimepakia makonteina ya kutosha. Juzi nilikuwa nasikiliza kwenye mkoa wako kwamba kuna kilomita sijui kadhaa zimeliwa, barabara ni hewa, haikutengenezwa. Hii ndiyo Tanzania tulikuwa tumefikia hapa. Ni lazima tukae mahali. Kama ni kutubu tulifanya dhambi, basi kila mmoja kwa imani yake akatubu. Na ndiyo maana ninawaomba sana makandarasi, sana tubadilike kwa ajili ya nchi yetu. Unapoona watu wanashangaa shangaa sana kwa sababu hawakuzoea haya na walifikiri nitakua part of them. Never. Not me. Ni mara 10 nisiwe rais, nikachunge hata nini, nikakae kijijini, kuliko kuwa rais halafu nivumilie uozo huu unaofanyika.
I'm saying never. Nitawashughulikia kweli kweli. Kama ni kutumbua mimi, hata kama kila siku nitatumbua tu. Watu lazima wabadilike. Lazima tubadilike. That is my direction and I will never change it. Na bahati nzuri nashukuru Watanzania wananiombea na Mungu ananisimamia, kwa sababu nafahamu kazi sikupewa na mtu, nimepewa na Mungu. Na watu wanaoteseka ni watu wa Mungu, hasa watu maskini. Ni lazima nitimize wajibu wangu, hata kama ni kwa kutoa sadaka yangu ya mwili wangu. Mlinipigia kura ili nije nifanye kazi. Hamkunipigia kura ili nikawe part ya corrupted people. Mlinipigia kura ili mkifanikiwa ninyi mpate kazi za uhalali na mpate riziki yenu ya halali. Sio kupata kazi lazima ujuane na engineer fulani. Sio kupata kazi lazima ujuane na mtendaji fulani. Hii ni nchi yetu, sisi wote ni Watanzania, tumezaliwa hapa, tutafia hapa, tutaozea hapa. Kwa hiyo ni lazima tuiweke Tanzania kwanza kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania, hasa wale wanyonge. Very effectively. Ukifanikiwa kupata kazi, isimamie vizuri, ifanye vizuri, ili serikali ikaone kweli kazi hii ilifanywa with a good quality, ile value for money ionekane. Ninyi msije mkawa part ya trendi hii ya ajabu ambayo imelifikisha taifa hili hapa. Ni lazima tubadilike. Na kwa watendaji wangu serikalini nimekwisha sema we have to change. Hakuna njia. Hakuna mtu atakaye survive anafikiri hili is a temporary, is a permanent issue. Is a permanent and is unchangeable. Lazima tuende kwenye spirit hii ili nchi yetu iwe kweli nchi ya Tanzania. Tuna heshima kubwa. Kwanza hapa mwanzoni mwanzoni tu wafadhili sasa wamekuja, kila mmoja anataka kuja kuinvest. Nikasema kumbe niongeze nguvu.
Kwa ufanisi zaidi. Lakini sisi katika TAKUKURU, sekta yenu ya ujenzi tunaita kama ni corruption high risk sector, kwa sababu ya wingi wa fedha za serikali zinazotumika katika sekta yenu. Kwa hiyo uwezekano wa kuhusishwa na rushwa ni mkubwa sana. Sasa ndugu zangu, Rais kunileta hapa ni message tosha kwenu. Ana ujumbe anaowapa. Dhamira ya Rais mmeisikia, na sisi bila kusita tuta operationalize dhamira yake kwa vitendo. Kwa hiyo mshirikiane na sisi viongozi wa serikali ambao wana tabia ya kutaka rushwa kabla miradi yenu kuipitisha, mtujulishe, tutachukua hatua. Mama, ulielezea hapa kwamba kuna wengine wanawavuta masuruali na magauni wengine, ndio hao. Kwa hiyo ndugu zangu, msiwape nafasi watu hao. Na sisi juzi tumezindua kampeni maalum ya kuwajulisha wananchi wanaweza kutufikia kirahisi namna gani kwa kutumia namba ile 113 na kutuma na message pia. Kwa hiyo popote utapoomba rushwa na kiongozi wote wa serikali, tujulishe, tutachukua hatua.
Na hii itasaidia kupeleka mbele maendeleo ya nchi yetu. Dhamira ya Rais imeisikia na dhamira ya serikali imeisikia. Asanteni sana. Neno la mwisho kwa wale maofisa wanaoomba rushwa, you mention him, we will fix.
Unapoona watu wanashangaa shangaa sana kwa sababu hawakuzoea haya na walifikiri nitakua part of them. Never. Not me. Ni mara 10 nisiwe rais, nikachunge hata nini, nikakae kijijini kuliko kuwa rais halafu nivumilie uozo huu unaofanyika. I'm saying never. Nitawashughulikia kweli kweli. Kama ni kutumbua mimi, hata kama kila siku nitatumbua tu. Watu lazima wabadilike. Lazima tubadilike. That is my direction and I will never change it. Na vijana wengi nimewaona hawapendi rushwa. Na ndio maana nafikiria nitaongeza ongeza vijana wengi wengi kwenye serikali yangu. Kwa sababu kila ninapoweka kijana, impact yake ninaiona. Watu wanachukia lakini wanawaburuta vizuri vizuri. Nafikiri tukienda kikwata kwata Tanzania tutabadilika. Unajua kubembelezana sana nako ni kubaya. Ili sisi wazee kia kweli kweli. Kama ni kutumbua mimi, hata kama kila siku nitatumbua tu. Watu lazima wabadilike. Lazima tubadilike. That is my direction and I will never change it. Na bahati nzuri nashukuru Watanzania wananiombea na Mungu ananisimamia kwa sababu nafahamu kazi sikupewa na mtu, nimepewa na Mungu. Na watu wanaoteseka ni watu wa Mungu, hasa watu maskini. Ni lazima nitimize wajibu wangu hata kama ni kwa kutoa sadaka yangu ya mwili wangu. Mlinipigia kura ili nije nifanye kazi. Hamkunipigia kura ili nikawe part ya corrupted people. Mlinipigia kura ili mkifanikiwa ninyi mpate kazi za uhalali na mpate riziki yenu ya halali. Sio kupata kazi lazima ujuane na injinia fulani. Sio kupata kazi lazima ujuane na mtendaji fulani. Hii ni nchi yetu, sisi wote ni Watanzania, tumezaliwa hapa, tutafia hapa, tutaozea hapa. Kwa hiyo ni lazima, sikusemi wewe Profesa Nkunya, lakini ndiyo hivyo. Hiyo ndiyo nchi yetu ilikokuwa imefikia. Huwezi ukafikiria katika nchi hii zinakuja meli zaidi ya 65 zisionekane mahali popote kwenye documentation na zikaondoka bila kulipa kodi, na zimepakia makonteina ya kutosha. Juzi nilikuwa nasikiliza kwenye mkoa wako kwamba kuna kilomita sijui kadhaa zimeliwa, barabara ni hewa, haikutengenezwa. Hii ndiyo Tanzania tulikuwa tumefikia hapa. Ni lazima tukae mahali. Kama ni kutubu tulifanya dhambi, basi kila mmoja kwa imani yake akatubu. Na ndiyo maana ninawaomba sana makandarasi, sana tubadilike kwa ajili ya nchi yetu. Unapoona watu wanashangaa shangaa sana kwa Kwa sababu hawakuzoea haya na walifikiri nitakua part of them. Never. Not me. Ni mara 10 nisiwe rais, nikachunge hata nini, nikakae kijijini, kuliko kuwa rais halafu nivumilie uozo huu unaofanyika. I'm saying never. Nitawashughulikia tutakapotoka, tuliache taifa hili likiwa safi. Sisi wazee ndio tumeliharibu hili taifa. Hakuna mtu ambaye hajui kwamba Tanzania rushwa ilikuwa imechakaa kila mahali. Huwezi ukaingia akilini kwamba Tanzania unakuwa na wafanyakazi hewa 10,295. Unalipa mishahara wafanyakazi hewa 10,295, na sasa hivi wameongezeka zaidi. Huwezi ukaimagine. Wakati kuna vijana chuo kikuu wamemaliza hawana ajira. It's so painful. Tunasema ajira hazipo, kumbe tuna ajira hewa. Ndiyo nchi yetu ilikuwa imefikia. Huwezi ukafikiria katika nchi hii unatenga kwa miezi mitatu bilioni 87 kwenda kulipia mikopo ya wanafunzi, halafu nao walipia wale kwenda kusoma, kwa sababu naamini ni watoto wa maskini wanatakiwa wasome waje walikomboe taifa lao. Unakuta wengine ni division 4, unawalipia kwenda kusoma chuo kikuu, wengine hata hawaatendi darasani. Wanafunzi zaidi ya 480 na kitu ni hewa, lakini unalipa hela na mkopo. Na unashangaa zaidi anayesimamia hicho kitengo ni profesa. Lazima tuiweke Tanzania kwanza kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania, hasa wale wanyonge. Very effectively. Ukifanikiwa kupata kazi, isimamie vizuri, ifanye vizuri, ili serikali ikaone kweli kazi hii ilifanywa with a good quality, ile value for money ionekane. Ninyi msije mkawa pate ya trendi hii ya ajabu ambayo imelifikisha taifa hili hapa. Ni lazima tubadilike. Na kwa watendaji wangu serikalini nimekwisha sema we have to change. Hakuna njia. Hakuna mtu atakaye survive anafikiri hili is a temporary, is a permanent issue. Is a permanent and is unchangeable. Lazima tuende kwenye spirit hii ili nchi yetu iwe kweli nchi ya Tanzania. Tuna heshima kubwa. Kwanza hapa mwanzoni mwanzoni tu wafadhili sasa wamekuja, kila mmoja anataka kuja kuinvest. Nikasema kumbe niongeze nguvu.
Kwa ufanisi zaidi. Lakini sisi katika TAKUKURU, sekta yenu